Hii ishara ya kwamba timu yetu ni nzuri na timu yetu kila tunapokwenda inazidi kuimarika. Ushindi wa mfululizo mara kadhaa, ina maana timu inakwenda na tutaokota pointi tatu tatu kila sehemu tunapokwenda, ila hali tuhakikishe kwamba ubaya ubwela unafanyika kasi.
Leo ilikuwa kisago leo. Leo ilikuwa kisago leo, maana sio ushindi tu, leo ilikuwa kipondo.
Lazima unajua kilichowachanganya na ile rangi waliovaa ya Ngogwe, na sisi tukiona ile rangi ya Ngogwe huwa tunachanganyikiwa.
We bwana wewe.
Sasa kama unamuona mtu kavaa jezi ya hasimu wako, basi unatakiwa kumpiga kweli kweli, kwa sababu anasema kwamba mtoto wa nyoka hupigwa sawa na mama yake.
Bwana we.
Kwa hiyo sisi tumeona huyu ni mtoto wa nyoka.
Mama atakuwa ameumia.
Mama saizi anajinyanyata, ajui kwamba tukikutana naye na kuaje, maana ile iloisha kamsababisha mwamuzi wa watu kumpa tifini kuweza asichezeshe mechi yoyote.
Bwana.
Umeona, asichezeshe mechi yoyote. Kwa hiyo ina maana yeye alipo anajinyanyata na ajui timu yake atengue vipi, na kama unavyoona wachezaji wote wako taabani kabisa, dhaifu la hali. Nyota njema inaonekana asubuhi, anarudi kambani leo.
Elie Mpanzu.
Kibiswa wala malizia kibisa wala Elia Mpanzu kibisa wala bala lake zito, ana sifa ya akichukua mpira we uchukui, atake yeye wewe uchukue, lakini uchukui, na akikwambia naondoka naondoka, ili asiondoke unamchezea faulo.
Eh? Kibisa. Tali.
Ndio maana nilikwambieni mara ya kwanza, huyu Elia Mpanzu tunapokwenda sasa hivi kama tushaingia robo fainali kimataifa, yani ndani ya dakika 15 20 mwamuzi kashaenda kwenye VAR mara tano.
Bwana wewe.
Amini huyu mtu vipi, kaguswa au kajiangusha? Si anateleza kama kambale, balaa zito. Ujue mara ya kwanza kocha alivyowafanya wale wengine sabu kule wanafanya mazoezi, alafu wengine huku, nikajishangaa kikosi kinachoanza hichi au kile, mbona kocha anafanya haya? Hii unakaa unamuona Kagoma yuko huku, Ateba yuko huku, Muzamiru yuko huku, unawaona na wachezaji wengine wengi wengi wako huku, alafu unaangalia kule unamuona Chasambi nayo huko, unaangalia kule unamuona Awesi, unamuona Ahoua, unamwangalia unakaa ni ipi, mwisho wa siku unakolo. Alafu ukaangalia anaowainua, anainua hawa wakapashe, wanarudi, anainua wengine pale.
Wakapata.
Ndio kikosi chetu sio kama cha wenzetu kauka nkuvae.
Bwana we.
Kikosi chetu kipana sana. Yoyote utakayompa matokeo atakupa au utakayompa namba atakupa matokeo.
Matokeo.
Jambo zito, pira limepigwa kubwa sana.
Simba hii unapocheza nao ukiamua kufunguka lazima uadhibiwe. Simba ni klabu kubwa katika bara la Afrika. Kama baadhi ya timu wanakuja kwa heshima, leo mwalimu huji kuheshimu Simba pamoja na wachezaji kwa ukubwa wake, lazima Simba tukuadhibu.
Unamzungumziaje kiwango chake?
Ni mchezaji mzuri, ni MVP kutoka Ivory Coast. Uwepo wake tunajua ndani ya Simba kwa uwezo wake, tunaamini kuna vitu vikubwa atavifanya ndani ya Simba. Kikubwa sisi mashabiki na wanachama tuendelee kumpa support. Unajua unapokwenda kucheza klabu kubwa kama Simba, unaposajiliwa katika klabu kama Simba, maana yake mtu ana uwezo mkubwa. Leo kuna watu wengi wanazungumzia Ahoua. Kwa hiyo kikubwa kuendelea kumpa support ili kuhakikisha malengo yake yanatimia, pia anatimiza malengo ya timu.
Elie Mpanzu hapo.
Mpanzu.
Wakati tunazungumza awali utuambia kwamba tunataka material fulani hivi ya Emmanuel Arnold Okwi. Umeonaje material haya?
Mimi nafikiri waandishi mnauliza kwa sababu ni kazi yenu, lakini uwezo wa Mpanzu mmeuona. Tulikuwa tunamtafuta mtu ambaye anaweza akacheza nyuma ya steka, ambaye ana uwezo mpira wa kuficha akalazimisha. Dribbling ana uwezo mkubwa, anaweza kupiga chenga, ana kasi. Mimi naamini kuna kitu kikubwa katika Simba atakuja kukiongeza. East Africa kwa sasa hakuna mchezaji winga ambaye ana uwezo mkubwa kama Elie Mpanzu.
Wewe.
Kwanza ana sifa ya kwanza, anapiga miguu yote. Anapiga kulia, anapiga kushoto. Ana uwezo wa kuficha mpira, ana uwezo wa kufanya pressing, ana uwezo wa kupiga chenga na uwezo wa kufika eneo la tukio. Ni mchezaji mzuri na na imani kuna makubwa atatufanyia kwenye klabu ya Simba.